Wakati serikali ikiendelea kupambana na matukio ama vitendo vya ushoga na usagaji hapa nchini, sasa kuna baadhi ya Watanzania wako katika nchi za watu wakiutangaza huo ushoga ambao wanasema wameukimbia hapa Bongo. Mimi nataka usikize klipu ya huyu mwanadada ambaye yeye yuko zake huko nchi za watu na anazungumza kwa kipaza sauti kabisa vitu ambavyo amesikika akiongea.
Kwa lugha ya Kitanzania. Mimi ni Mtanzania. Leo hii nimeambatana na wenzangu wa taifa lingine, niko huku German kwenye Human Rights na nimekimbilia huku kwa ajili ya kuja kusave maisha yangu. Naomba kila mmoja wapo anaweza kunisikia leo hii anyoshe mkono, raise your hand like this. Raise your hand like this. Yeah. Love is love. We still keep fighting. Our light we have, we stop, we still need to fight for our light, because if you don't fight for our life, the light is going to disappear it. So show up yourself, raise your voice. Tanzania, we are tired for you, the things is happening in Tanzania. I hate doing this into LGBTQ. The LGBTQ, lesbian us, we have a light and we have a power. I'm proud to be have a power. Bravo. Thank you.
So hayo ndo mambo ambayo yanaendelea huko duniani jamani. Wakati huo huo, Zanzibar imepiga marufuku matumizi ya rangi za upinde wa mvua, yaani rainbow, mashuleni, huku ikizikataza shule zote kuacha kuagiza vitabu nje ya nchi mpaka vitakapothibitishwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Marufuku hiyo imetolewa na waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Lela Muhammad Musa, ambapo pia amebainisha kuwa shule ya msingi ya Seed of Life iliyokuwa ikidaiwa kuhusika na vitendo vinavyokiuka maadili imechunguzwa na kubainika kuwa haihusiki na vitendo hivyo. Tukirudi kwenye tukio la huyu mwanadada ambaye yeye yuko zake Ujerumani huko na vitu ambavyo amevizungumza ndivyo hivyo. Hatujapata bado taarifa kamili juu ya ukweli wa hiki anachokizungumza, kwamba anasema yuko zake huko kwa ajili ya haki za binadamu, kwa sababu yeye ni LGBTQ. Sasa kuna nini ambacho kinaendelea behind this jamani? Manake mimi mpaka sasa hivi sina taarifa yoyote juu ya hatari yoyote ya masuala hayo, lakini nachojua tu ni kwamba tunataka tuwe makini kufuata sheria za nchi ambazo zimewekwa ili usiweze kukiuka sheria pamoja na maadili ya Kitanzania. Sasa pengine yeye ameona kwamba anahitaji kuishi nje ya box, nje ya sheria, above the law. So akaona okay, sheria za Bongo zinanibana, akakimbia kuelekea huko alikokwenda. So hizi video zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii, lakini design kama zinapotosha hivi. Kwa hiyo sidhani kama ni sawa, sidhani pia kama ni sahihi kuendelea kuzisambaza ama kuzispread huko katika mitandao ya kijamii, kwa sababu huenda zikawa zinaamsha hisia za watu wengine, zinaleta taswira mbaya kwenye nchi.
Sikia kwa lugha ya.
Unapokwenda kurepresent nchi ni vyema ukarepresent katika namna nzuri, lakini unapozungumzia nchi yako vibaya na ukiwa umeshika bendera, mi sidhani kama ni jambo la busara hili, kwa sababu mwisho wa picha hapa ni kwenu. Labda kama mtu utabadilisha uraia huko utakaa huko, lakini kumbuka ndugu zako, marafiki, jamaa na watu wote wa karibu wako hapa, maybe utakuja kuwamisi. Umeona? Kwa hiyo mambo yanayoendelea duniani ni makubwa sana. Kwa nchi ya South Africa masuala ya ushoga hayako illegal, yani yako yanatambulika kisheria kwamba mtu huyu hakatazwi, yani hakatazwi mtu yoyote kuwa vile anavyojisikia. Lakini angalia sasa madhara ambayo yameweza kutokea baada ya watu wengi kuoana. Huyu anaitwa Somizi ambaye yeye ameolewa. Huyu ni baba na ana mtoto mkubwa na binti mkubwa tu mwenye umri wa zaidi ya miaka 19. Lakini tayari huyu bwana ni mke wa mtu huyu mnavyomuona, lakini pia ni mtu mkubwa sana huko South Africa. Instagram yake ina followers milioni 4.9. So huenda ikawa hii ni agenda ya kishetani, kwa sababu wale watu ambao wanakuwa na vitendo vya kishetani ndio ambao wanapatiwa airtime kubwa ili kuweza kuspread vizuri hizi tabia ambazo pengine kwa si pengine ambazo ni dhambi, lakini vile vile ni kinyume na mila, desturi, utamaduni pamoja hata na vile ambavyo Mungu amekuweka wewe uwe. Na maana Mungu anakuumba wewe mwanaume and then una force kuwa mwanamke. So jamaa akaamua kufunga zake ndoa na shera akavaa, na this time amekuwa akipaka zake makeup, yani anajifeel like Lady, boss lady, na vile vile ni superstar. Umeona hiyo? Na South Africa imeongoza kwa kuwa na mashoga wengi sana, na kiasi kwamba inapoteza kabisa dira, inapoteza mvuto. Kuna moja kati ya wanasiasa wakubwa sana kwa South Africa ambaye yeye anapendwa kwa sababu anapigania sana Afrika, lakini kwa bahati mbaya, sio naweza nikasema, na yeye pia anasema anaunga mkono LGBTQ, kitu ambacho kiukweli kwa kitamaduni za Kiafrika kinaanza kuleta madosari, madoa makubwa makubwa kweli kweli. Imagine mbaba kama huyu ambaye alitakiwa awe na watoto wake, lakini anapiga picha amebinuka kama hivi, tunatengeneza kizazi gani? That means kwamba kwa South Africa wanapoona mtu kama huyu, vijana wa kiume, kuna baadhi ya watu huyu anaweza kawa ni role model wao, akajikuta na wao wanatumbukiza katika vitendo vya kishetani kama hivi. Huyu ni mtu mzima, yes, ana miaka zaidi ya 40 na kitu huko, anakaribia miaka 50. Lakini pia kuna vijana wadogo wadogo ambao nao wamejidumbukiza katika hili janga la ushoga huko South Africa, na jamani, hali ni mbaya. Sasa mimi nadhani kikubwa tu ni tudhibiti na sisi tusije tukafika huku ambako wenzetu wameshafika sasa hivi, na ukizingatia nchi yao ni nchi ambayo imeendelea zaidi hapa Afrika, na ndio maana pengine mambo haya yametokea kwa sababu wanahisi labda wameiweza sana teknolojia na utandawazi kwa ujumla, kwa hiyo wanaona hakuna shida kuwa hivi, lakini ukweli ni kwamba kuna madhara ambayo hata kiroho yapo. Unaweza ukaona nchi haina raha, haina amani, lakini ni kutokana na haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi zilizoendelea za kuruhusu masuala ya ushoga na kuoana. Kiukweli hali ilivyo kwa South Africa ni mbaya sana kutokana na wao kuruhusu ili swala likawa legal kabisa. Kwa hiyo kama na nchi nyingine za huku Afrika ya Mashariki zitakubali kuruhusu hii kitu, basi huenda ikatokea mabalaa kama haya ambayo unayaona hapa. Mtoto wa kiume mbabu kabisa anaelekea kuitwa babu na wajukuu wake, anafanya vitu kama hivi. Nikukumbushe pia hata babake Kim Kardashian na yeye pia ameweza kujibadili na kwa sasa hivi amekuwa ni bibi. Maana yake si unaelewa ni mzee. Kwa kama ni mzee, that means kwamba anaitwa bibi sasa hivi, si hata dada wala mama, ila ni bibi. Kwa hiyo hali inaendelea kuwa mbaya sana. Kikubwa tu ambacho tunatakiwa kukifanya ni kulinda kizazi chetu kijacho. Tunalindaje? Ni kwa kuhakikisha kwamba watoto wanapoingia katika wanaposhika hizi simu, tablet, computer, make sure kwamba umeweka parental guiding ili wasione mambo ambayo hawastahili kuyaona, wakaanza kujifunza na kupractice mapema, na mwisho wa siku tukatengeneza kizazi cha ajabu. Lakini pia wazazi, kaa na watoto, zungumza nao vizuri kabisa, ili kuweza kumuelezea hali halisi situation ilivyo, kumfundisha pia vile vile. Hakikisha mtoto wako unamwombea sana sana, kwa sababu bila maombi sisi wenyewe tunaweza nini jamani? Kwa hiyo utakapomweka kwenye maombi, basi Mungu atamlinda mwenyewe. Manake mji usipolindwa na Mungu, wanaolinda wanajisumbua bure. Unaweza ukalinda sana mwanao ukamwombea, ukawa unamfundisha kila siku, lakini mwisho wa siku shetani akatafuta mlango wa kupita na akakuovertake. So kikubwa tuwafundishe, tuwalinde, tuwaombee ili kuweza kuepukana na mambo kama haya ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi za wenzetu, ambapo kibongobongo mambo kama haya ni nadra kuyaona kwa sababu serikali yetu imejitahidi sana kuhakikisha inafuata sheria. Maanake kuna mambo yamekaa kisheria jamani, si hatutaki kuongea sana. Yes guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.